Mamlaka ya anga la pili. Hapo ndipo anapokaa mkuu wa anga. Huyo anayekaa pale ana majeshi yake, na ziko, kwa sababu sifundishi hilo somo, naishia hapa. Ziko roho na yako mapepo ambaye ndio watendakazi wake wanakaa pale. Anga la kwanza nimesahau, na mkuu wa giza ushinde. Mkuu wa giza anasimamia nini? Sasa mtanifanya niende mbali bila kutaka na nini. Na hii hata ni utangulizi, hata sijaanza kufundisha. Kwa hiyo nini, mkuu wa giza umshinde kwa sababu gani? Uondoke kwenye mila na desturi za kwenu. Roho ya dini kuondoke. Kama roho ya dini haijakuondoka, wewe mkuu wa giza ni bosi wako, ni bwana wako, kwa sababu ndio anayekaa, hiyo ndio ngome yake anayeshikilia. Dini zote, mtu yeyote aliye na roho ya kidini, roho ya kidini ameshikiliwa na hiyo ngome. Tukifika wakati wa kujifunza, Mungu atatusaidia tujifunze. Mbona tushajifunza? Anga la pili ndio anakaa mkuu wa anga. Sasa nikivuka anga la kwanza, anga la pili linanisubiri. Pale ndio mahali hata maombi ya Danieli yalishikiliwa. Sasa weka kipimo, Danieli alikuwa nani? Lakini maombi yake yalizuiliwa pale. Unaelewa mimi nasema nini? Majibu yake sio yalizuiliwa pale. Maombi aliomba yakaenda, lakini majibu hayakurudi kwake. Hilo ndio anga ambalo maombi yetu tunayoomba yanatakiwa yakabiliane na hao katika anga hii. Na pale pana jeshi ambalo lazima maombi yangu yavuke pale. Sasa maombi yangu yaweze kuvuka pale, moyo safi. Moyo safi. Safi, usafi wa moyo. Usafi wa moyo una include kila kitu ambacho kinachomhusu mwanadamu katika maisha yake. Si dhambi tu, kila kitu. Sasa mimi lazima, ndio maana nasema kwamba ukiwa katika dini umeshaachana nao huko chini. Hiyo ni anga nyingine, lakini pia ina mamlaka yake na inadhibiti vitu fulani. Kwa hiyo nikionekana na vitu vya aina fulani pale inazuiliwa. Nikishazuiliwa pale, maombi yangu hayawezi kwenda, yanaishia pale. Utakuta katika ulimwengu wa roho maombi ya aina hiyo yanaonekana yanatoka huku chini yakiwa na nguvu, yani yanatoka kwangu mimi muombaji, yakiwa na nguvu, yanatoka ile shwa, yakifika hapa yanaanza kupoteza direction. Hapa kwenye hewa hii yanaanza kupoteza mwelekeo, yanapoteza nguvu, kwa sababu yanakabiliana sasa na wale wenye angalau, yaani wenye angalau dhidi yako. Kwa sababu tunapozungumzia kuhusu anga, mimi nazungumzia anga langu. Kila mtu ana anga. Yaani sio kwamba una anga, una anga, una anga. Yaani katika anga hili hili tunalolizungumza, mamlaka inayonizuilia mimi inanizuilia kwenye anga. Sasa ile mamlaka inayonizuilia mimi kwenye anga, mimi ndio natakiwa niishinde mamlaka hiyo. Sasa mamlaka hiyo inanizuilia mimi kwenye anga kulingana na nini kilichofanya mamlaka hiyo ikanizuilia. Sasa mimi kuishinda anga hiyo, nitashinda kwa kushinda kile ambacho ndio kilifanya hiyo mamlaka ikanishikilia. Hicho Kiswahili kimeeleweka vizuri. Kwa hiyo maombi yanaanza kupoteza direction. Yakipoteza direction ndio unakuta hayafiki kule. Wamesha piga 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 hapo, sukuma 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 sukuma, imeishia. Na wewe ndio umemaliza kufunga na kuomba hapo. Unasema nimemaliza saba kavu. Bwana atatenda. Hakuna mahali maombi yameenda. Unaingia kwenye anga la pili, hali kadhalika. Inazuiliwa maombi kwenda, na matokeo yake pale ndio moshi unaishia hapo. Ule moshi unaokwenda kama manukato mbele za Bwana, harufu ya manukato mbele za Bwana, ikifika anga la pili pale pale imebakia, haiwezi kwenda. Unakanyaga kanyaga kanyaga kanyaga. Wewe unasubiri huku majibu. Unasema naenda mbinguni. Unasema niliona hivi, niliona vile. Sina waambia habari za kuona kwamba shetani naye analeta ndoto zake. Katika hali hiyo hiyo anakujia na maono yake. Katika hali hiyo hiyo anakujia na ndoto zake za kukuliwaza, ukijua unasubiri kitu ambacho hakitakaa kitokee kwa Mungu hata siku moja. Na kama kitatokea kwako, kitatokea kupitia mkono wake shetani, na hapo ndo ameshakuchukua. Hauko tena kwenye nafasi. Hauko tena kwenye wokovu. By the time unakuja kuelewa nini kiliendelea kwenye maisha yangu, unajikuta uko katika dunia nyingine, kwenye anga lingine kabisa ambalo sio la Mungu. Sasa maombi tunayozungumzia hapa ni yale maombi ambayo yana uwezo wa kuvuka anga la kwanza, la pili na kupenya anga la tatu. Ikaingia anga la tatu. Ndio maombi tunayozungumzia, ambaye hayo yanabebwa na moyo safi. Kwa sababu kwenye hii anga ya kwanza moja kwa moja, kama mimi nina sijui mambo yangu naishi nayo hayafai, sijui niseme ni dhambi nini, hizo roho za dini tunazosema, mila na desturi hizo, moja kwa moja siko safi.
Nakuwa siko safi. Hata kama nitaenda kanisani, hata kama nitafanya nini, kama hapo sijaondoka, nitafanya yote na kanisani nitaenda, lakini mbinguni sitaenda. Kwa sababu watakao nizuilia ni hiyo mamlaka sasa. Na hiyo mamlaka iko chini ya mkuu wa giza. Kwa hiyo mkuu wa giza ndio atakayezuia. Ukitaka kuamini hiki, ni kile ambacho Musa alishikiliwa angani. Musa alishikiliwa angani akazuiliwa. Anga la pili ilishindikana yeye kuvuka. Ilishindikana. Na malaika aliyetumwa kuja kumpokea Mikaeli, kumpokea Musa, shetani akamwambia unampeleka huyu ni mali yangu. Kwani yeye hamjui alifanya nini kule? Huyu alikuwa anatakiwa kufikisha watu Kanaani. Kwa nini ameondolewa mapema? Kwa sababu ni mali yangu. Nimekatiza maisha yake, unampeleka wapi? Hawezi kwenda. Ndio maana aliambiwa asiende. Mikaeli akasema hapa, wewe ukiomba siku 7 ukaona haiwi unaenda ongeza 14. Mtafute Bwana. Mikaeli akasema hapa sipawezi. Na Bwana akukemea, akarudisha kesi kwa Bwana. Bwana akamkemea shetani kwa sababu Musa alikuwa hajafa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Na shetani ana mamlaka kumpeleka mtu kuzimu yule ambaye alishakufa. Kwa sababu shetani, Biblia imesema kwamba usimwogope anayeua mwili tu. Kwa sababu yeye anatoa watu, tunasikia mafrimaso wanauawa wanafanya nini? Hawajafa wale, si wanakuwa bado wanaishi. Anachukua watu manodota, anachukua watu nini sijui nini msukule na kitu gani. Wale watu hawajafa, wanaishi. Ni kwa sababu wameondolewa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sasa Musa aliondolewa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, akaondolewa, hakufa. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye aliyemzika. Na ndio maana ndio nafikiri nishasema hivi, nikasema kwamba Musa na Elia watarudi kuja kukamilisha kazi walioacha. Maana Elia naye hakufa, yeye aliondoka naye na Musa aliondoka. Hicho ndicho ambacho kilifanya shetani hakuweza kumchukua nani? Musa. Bwana ndo akaja akasema unapeleka wapi? Huyu mtu hajafa. Angekuwa halali yako. Mimi nimemuhamisha ufalme. Nimemuhamisha. Shetani alinyamaza. Akaenda. Kuzuiliwa kwenye maombi, kwenye mbingu ya pili kunazuiliwa mtu. Sasa siku ukifa, ndio ile nasema kwamba ukifa ama nikifa mbinguni siingii, hata kama nasema mimi nilikuwa nafunga sana na kuomba. Jamani, mtumishi Glory alitushuhudia hapa siku moja kuhusu mtumishi mmoja. Hivyo. Tunaweza tukafa tukasema kwamba tunaenda mbinguni, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini hatuendi. Kanuni za Mungu zinabakia hapo hapo na hazibadiliki. Mimi ndio nijue nizifuate. Na siku mimi Helena niligundua hicho. Nilikuwa nafanya mchezo mchezo kwenye wokovu nikijua Mungu ni mwenye rehema. Lakini nikiwa mtumishi hivyo hivyo, siku niligundua hivyo, nilifanya maamuzi ya kudumu. Kwa sababu nilisema hapa nadanganya nafsi yangu. Nikifa nitaenda wapi? Hebu wacha mimi nifanye nini, niwe serious na wokovu. Nifanye maamuzi ya kile kinachotakiwa. Nikageuka. Na nilipogeuka sijageukia huko tena mpaka leo. Ndio maana sikujua hata kulivyo huko. Huko mnakosemaga huko watu wanaishi, watu waliookoka ambao wako nusu nusu. Sikuelewi watu wanaishi. Ndio maana nashangaga siku zote nikisikia kuna mtu anaishi hivyo. Maana simuelewi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Simuelewi mtu anayeweza kuriski maisha yake, anayeweza kucheza na maisha yake karata, ambaye mtu asiyejua kwamba akifa leo anaenda wapi, alafu anasema ameokoka. Huyo si ni mjinga huyo? Ndio maana Biblia inasema acheni ujinga mkaishi, muendee njia ya ufahamu. Njia ya ufahamu ndiyo hiyo sasa. Maombi yangu yaweze kufika, yavuke anga la kwanza, yavuke anga la pili, yaingie anga la tatu kwenye kiti cha enzi. Ndipo Bwana aweze moyo wangu ukubalike mbele zake. Lakini tukaangalia la tatu, tukasema mawazo. Tukasema mawazo ya moyo wangu sharti yapate kibali mbele zake Bwana. Sio kila mawazo ya moyo wangu yanapata kibali kwa Bwana. Sio. Mawazo ya moyo wangu yanayopata kibali kwa Bwana ni yale yanayoambatana na kweli yake na mapenzi yake. Mawazo yoyote ambaye yako nje, ndio maana Biblia inasema ni chochote ambacho hakitokani na yeye ni dhambi. Mawazo ambayo hayatokani na yeye, kwa manake hayana yani mkondo wake hauko connected na yeye, kwa manake ndio chanzo, ndio aliachilia hicho, ndio alianzisha hicho. Hicho mwanadamu anaishi. Yaani wanadamu tumewekwa hapa duniani tunaishi kwa sababu Bwana ametupa sisi kuishi, kwa sababu tuliumbwa kwa ajili hii tuishi duniani. Ndio maana kazi, kufanya kazi si dhambi. Mtu asije akakwambia, kuna watu wanadanganywaga kwenye wokovu kwamba sasa ukishaokoka fanya hivi na hivi. Kufanya kazi si dhambi, maana ni kanuni ya Mungu.
ya kutuwezesha sisi kuishi hapa duniani. Viko vitu ambavyo ni vyetu, na ndio maana tunaambiwa kwamba hivyo tutaviishi hapa duniani tena kwa uhuru wote mpaka siku tunaondoka. Nafanya kazi yangu, napata mshahara wangu, ili mradi nimemjua Mungu katika kanuni zake za utoaji. Nikimalizana naye kwenye utoaji wake, kile ambacho kinamhusu yeye ni fungu la 10, ni shukurani, ni sadaka zangu nimeweka sawa sawa, sijui sadaka za nini, kulingana na hivyo. Alafu nina haki ya kula pesa yangu huku, maanake ni Bwana amenipa, si amenipa kufanya kazi, nimefanya kazi, nimepata haki yangu, sijadhulumiwa, na yeye nimempa haki yake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Lakini mahali tunapogombanaga na Mungu ni kwa sababu kile upande wake hatutimizi. Ndio hiyo tunaosema sasa. Sasa ukifika mahali mambo yanakaa vibaya, unalia kwa Mungu, hawezi kuja kunisaidia kwa sababu mimi nimekamatwa na shetani, kwa sababu mimi ni mwizi. Hizi ni oda ambazo zimewekwa tayari, na sasa yule aliyenikamata mimi ni mwizi, nimepelekwa korokoroni, sitoki mpaka nilipe senti ya mwisho. Manake kwamba wokovu wangu hautasaidia eti kwa sababu nimeokoka ndio kwamba sasa nimefukuzwa kazi, sijui mambo yamekuwa mabaya, yatakuwa mazuri. Mpaka nitengeneze na huyo Mungu aliyesababisha nikakamatwa. Nikisha tengeneza na yeye, ndio sasa anaanza kuangalia mambo yangu. Kwa hiyo yale mawazo ya moyo wangu ambayo mimi nayawaza juu ya maisha yangu, hayo sasa ndio yanatakiwa yaambatane na Mungu na kanuni zake. Anaposema msiipende dunia na mambo yake, anasema msiifuatishe dunia. Mbona kuwa rafiki wa dunia unakuwa ni adui wa Mungu? Ni kwa sababu yale yanaoujaza moyo, mawazo tunayowaza tukiwa hapa duniani hayatokani na yeye. Na kwa sababu hayatokani na yeye, mimi ni rafiki wa dunia, kwa sababu yale ninayoyawaza ndio ya huko duniani. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa adui na Mungu. Watu tuliookoka wengine Jumapili ndio wanakumbuka kuna Mungu kwa sababu wako kanisani. Wakishaondoka tu kanisani ni kama vile umetoka alafu umechoka, umetupa tupa hii kitu ambao uko, tupa nguo huko, tupa. Yaani uko sasa unasema ngoja niwe uhuru sasa. Hiyo haitakiwi. Kanuni zake tunazibeba, tunatembea nazo kwa sababu ndio tunajifunga kama mwendo, yani katika mwendo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sasa mawazo yangu kila ninalowaza lazima liwe limealign na Mungu, liwe linamtukuza Mungu. Chochote ninachotaka kufanya, kama hiki ninachotaka kufanya kinampa Mungu utukufu, ni haki yangu kukifanya. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaona kwamba kuna vitu vingine watu wanabeba imani zingine potofu potofu, alafu wanaanza kukataza watu vitu fulani fulani. Sasa kwa sababu siko huko, naomba nisiseme hayo, lakini tunatakiwa kujihadhari kwa sababu tuko hapa duniani, tunatakiwa kuishi hapa duniani, lakini tumtukuze Mungu katika maisha yetu. Na ili nimtukuze Mungu katika maisha yangu, kitu cha kwanza kitakachoanzia ni kwenye mawazo. Mawazo yangu mimi nawaza nini? Kwa sababu nia ya moyo wangu inabebwa na mawazo. Nawaza nini? Yale ninayoyawaza ndio nitakao kwenda nayo. Kwa sababu mawazo yangu yakiwa ya duniani, alafu mimi nataka kuonyesha mwili wangu huko kwa Yesu. Ndio maana tunavutana kanisani. Ndio maana leo unaona kanisani kumekuwa na ugumu fulani wa watu. Watu kuja kanisani wengine mpaka wapelekewe mabasi. Mwingine anadiriki kusema kwamba sina nauli ya kuja kanisani. Hawezi kumwambia bosi wake sina nauli ya kuja kazini, lakini anaweza kumweleza mchungaji wake sina nauli ya kuja kanisani. Unaona? Hii ni dalili gani? Ni dalili ya kwamba mawazo yake yako wapi. Kwa hiyo hayako kule. Kwa sababu mawazo yake akiwa kule, atapanga mpango wake tokea mwanzo. Anajua mimi kesho natakiwa kanisani. Sasa mimi nafanyaje nifike kanisani na sina hela? Hata kama nikukopa nitakupa. Mbona baba yenu akifa mnakopa pesa mnaenda? Mtu akisikia mtu amefiwa leo leo hapa hapa, tutapata taarifa tu kwenye message. Nimepokea taarifa za msiba, kwa hiyo nimeondoka ghafla. Ulitoka wapi pesa wewe wakati ulikuwa una hela ya sadaka kutoa kanisani? Kuna mtu anaona nasema nini? Hao ndio watu waliookoka kwa sababu ya mawazo. Mahali mawazo yako ndiko huko. Jamani, Biblia inasemaje? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali kwako wewe, na yakipata kibali kwako yeye, basi mimi nitakuwa nayaweza kufanya mapenzi yake. Tumekuwa na mvutano katika kanisa kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu mawazo yetu yanakuwa yanapingana na mapenzi yake. Mimi nawaza ya duniani, alafu sasa nataka nimchukue Mungu nimpeleke duniani. Jamani, alikuja kutukomboa, huwezi mrudisha huko tena, alishaondokaga. Alikuja kutukomboa akaturudisha kule. Mtu anakaa anatetea mambo ya duniani, anatetea kile ambacho hakifai. Kwa maana yake anamtaka Mungu aende akakae kule Ambembelezee kule. Hakuna kitu kama hicho. Lazima wana wa Mungu wajulikane na wana wa Ibilisi wajulikane. Na tutajulikana kwa haya mambo matatu. Haya wala sijayasema nikafikia mahali pa kuweza kusema, lakini katika haya machache ambayo tumeweza kuyapata na yatutoshe ili kutengeneza mioyo yetu iwe safi. Amen. Hiyo ni namba moja, moyo safi. Yaani huu moyo ambaye ni msafi unaumbwa na nini? Unaumbwa na neno, maombi na mawazo. Namba mbili yake ni hii. Usafi wa moyo unasogeza, yani unasogeza ukaribu kati ya mtu na Mungu. Usafi wa moyo unasogeza ukaribu, kwa maana yake unamsogeza mtu na Mungu, wanakaribiana. Mtu na Mungu ama stroke Kristo unaweza kaandika. Usafi wa moyo unasogeza ukaribu kati ya mtu na Mungu ama Kristo. Mtu na Mungu ndipo huzalisha, yani huo usafi wa moyo. Mimi ninapoachana na yale yasiyofaa na mazingira yangu yanaanza kuwa safi, kwa sababu mimi sitakiwi kung'ang'ana kufanya moyo wangu kuwa msafi. Ninachotakiwa kufanya ni kuachana na maovu. Yaani kazi tulionao sisi wanadamu ni ovu gani linalonizunguka? Unaambiwa dhambi ikuzingayo kwa upesi. Huo ndio uovu ambao unaotuzunguka. Ile dhambi inayonizingira mimi kwa upesi ndio mimi natakiwa niishughulikie. Masuala ya moyo kuwa safi, moyo utakuwa safi baada ya mimi kuondoka huko. Sasa mimi nikishughulika na kile kinachonizingira mimi, automatically moyo uliokuwa unazongwa na uovu huo ama sio dhambi hiyo ama kitu hicho, moyo ule unakuwa huru, kwa sababu unapokuwa nimeshikiliwa huku, moyo ule ni mateka, moyo ule uko jela, moyo ule ni mgonjwa, moyo ule umebeba kitu ambacho hakikutakiwa kubebwa ndani ya moyo. Kwa hiyo ndio maana unakuwa na ugonjwa ambayo ugonjwa huo ni ugonjwa wa mauti. Na ugonjwa huo wa mauti tunaosema ugonjwa wa kufisha ni ugonjwa ambao unampeleka mtu jehanamu. Mauti sio kule kufa. Kifo ndio kuondoka, kutenganishwa nafsi, mwili na roho. Sasa mauti ni kule kupotea milele. Uzima, yani ndio maana alisema kwa taifa la Israeli, nimewawekea mbele yenu uzima na mauti. Maana uzima ni kule kumuona Bwana milele, na mauti ni kutokumuona Bwana milele, yani ndio kupotea. Sasa maovu ndio yananizingira mimi. Sasa moyo wangu unakuwa umesongwa na hayo maovu, yamekuwa kama miiba, kama nini, yani ndio imesonga pale kwenye moyo. Hata moyo ukitaka kufanya kilicho sawa haiwezekani, kwa sababu nikitaka kufanya ni mpaka nianze kutafuta na pita wapi hapa, kuna hiki, kuna uongo uko hapa, kuna hiki, kuna ushuhuda uko hapa, kuna wivu, wamezunguka. Na hizo ni roho zinapokuwa zimezunguka pale kwenye moyo. Moyo sasa unataka kutimiza mapenzi ya Mungu. Roho hii radhi inatamani kuomba, inatamani kumpenda Mungu, inatamani kufanya kilicho cha Mungu, inatamani kufanya majukumu yake, lakini moyo ambao ndio kibebeo cha kuweza kusababisha ile roho ifanye, maana moyo unabebwa na nafsi, roho iweze kutimiza yale majukumu yake, moyo umezongwa. Na ule moyo unapozongwa kwa namna ile, sasa mimi ninachotakiwa kufanya ni kushughulikia huo moyo, hicho ama hayo yaliyozonga moyo wangu vikishaondoka, automatically moyo utabakia kuwa safi, kwa sababu hautakuwa hauna kitu kinachozonga. Sasa kazi ya kusema kwamba kufanya moyo uwe safi, hapana. Wewe ama mimi ama mwanadamu ama mtu anatakiwa ashughulikie. Sasa nikishashughulikia hizo zikaondoka, moyo wangu ukawa safi, ndio unanisogeza sasa karibu na Mungu. Kwa sababu wakati nilipokuwa Mungu anataka kunikaribia, naomba, nataka kuingia rohoni, nataka kumuona Mungu, nataka kufanya hivi, lakini nashangaa kuna kaukuta fulani kako hapo kananizuia. Nataka naona kabisa kama naenda kupenya, lakini siwezi kupenya. Yaani kitu ni kwamba haiwezekani, kwa sababu ni vitu vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na mimi siwezi kubomoa ule ukuta. Sasa nishughulikie hayo yaliyozinga moyo, alafu mimi sasa moyo ukiwa safi, ule moyo msafi unaanza kuattract, unaanza nini unasema? Kuvuta, unakuwa kama sumaku.
Unaanza kuvuta, kwa sababu Mungu hauoni moyo wangu wakati umezongwa. Anaona hasira, anaona chuki, anaona vitu gani hivyo tu, na hawezi kusogea katika vitu hivyo. Sasa anapofika mahali vitu hivyo vimeshaondoka, kwa hiyo anauona moyo. Mimi nikipiga kelele kwake anauona moyo. Mimi nikipiga kelele kwake anasikia kama vile kuna mtu anaita. Sawa, lakini anafikiwaje huyu mtu? Kila kijaribu kunifikia amezuiliwa. Na Mungu kwa sababu ni mwenye haki hawezi, sio kazi yake kuondoa hivyo vitu, ni kazi yangu mimi kuachana na uovu. Kwa nini kazi yangu? Kwa sababu alinipa maamuzi. Wakati wa kuniumba alimpa kila mwanadamu maamuzi ya kufanya nataka nini. Ndio maana alisema katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15, 16, 17, akasema usiwe vuguvugu. Sasa watu wanaishi vuguvugu, eti wakifikiri ni Mungu ndio atakuja kuwatoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, hakuna atakayekuja kukutoa. Hata neno halikutoi hapo, isipokuwa ukishajisikia neno ukafanya maamuzi ya kutoka, ndio lile neno litakutoa. Lakini kama sijafanya maamuzi ya kutoka, lile neno halinitoi. Jamani, kwani watu wanasikia neno kila siku? Si wanasikia? Mbona sasa watu hawatoki? Ni kwa sababu hawajafanya maamuzi. Sasa moyo safi, tunautafuta moyo safi. Jamani, bado tuko kwenye bridge, tuko kwenye daraja, hatujafika kwenye karama bado. Ndio tunaelekea kwenye karama. Sasa tunataka tukifika kwenye karama, karama ziachiliwe zifanye kazi kwa mkono wa Mungu. Mtu asiletee ndoto za shetani zilizobeba mchanganyiko za nafsi yake, za tamaa yake, sio nimesikia, nimeona, nimefanya nini. Ndio maana ya hii bridge tumepewa. Hapa ni mahali ambapo moyo unatakiwa, ukifika mahali sasa unaingia, tunaanza kujifunza karama ni kitu gani, basi ule moyo unakuwa uko wazi kabisa. Ukipokea karama anayeachilia Roho Mtakatifu, unaipokea kutoka kwake. Sio hizi karama ambazo sina uhakika hata nilizitoa wapi. Kuna watu wanatumika na wanafikiri wanatumika na Mungu, lakini hawana uhakika hata hicho kinachowafanya watumike walikitoa wapi, kwa sababu hawajui. Kuna mtu anaona mimi nasema nini? Hawajui. Wao wanajua kwamba umetoa kwa Mungu, na ukimwambia atabishana na wewe, lakini hajui. Sasa moyo ulio safi una attract, ndio unavuta, unamsogeza mtu karibu na Mungu ama karibu na Kristo. Yeye ni Mungu, kati ya Mungu, yani unaleta ule ukaribu. Sasa hapo ikishaleta ukaribu, ndipo sasa huzalisha vitu vifuatavyo. Ndio vitu vinaanza kuzaliwa. Yaani hivi lazima vyakula vibomolewe ndipo vya huku vianze kuzalishwa. Ndio hata taifa la Israeli waliambiwa, mkifika huko anzeni kwanza kubomoa, bomoeni maashera yao, bomoeni madhabahu zao, bomoeni mahali pa juu palipoinuka, mahali wanapofanyia ibada za miungu yao, hakikisheni mmebomoa, alafu futeni na lile jina kabisa. Sababu katika kila madhabahu sisi tunasema madhabahu ni ya Mungu, jina la Mungu limeandikwa hapa. Bwana wetu Yesu Kristo hii ni madhabahu yake. Sasa shetani akija anataka kufanya ya kwake, ndio anachukua. Kitu cha kwanza atakachokuwa anapambana nacho ni kuibomoa madhabahu. Yaani ninafanya hivi sio kwamba nasema ni hii, ni kuibomoa madhabahu ya Mungu. Maana mahali kwenye madhabahu, madhabahu ndio mahali Mungu anafanyia kazi hapa. Mungu ambaye ni Mungu shetani, Mungu wa huko shetani, na Mungu ambaye ni Jehova. Kwa hiyo mahali ambapo shetani anataka kufanya kazi zake, kitu cha kwanza atahakikisha amebomoa madhabahu ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anaishi vizuri na Mungu, alikuwa ni msikivu, alikuwa yaani, kitu cha kwanza kabisa atahakikisha amebomoa. Na shetani kubomoa madhabahu ya Mungu ndani ya mtu ni kumuingiza kwenye dhambi. Yaani hiyo ndio kanuni. Na Mungu ili aweze kufanya kazi kwenye madhabahu ya mtu, yaani tunasema moyo, kitu cha kwanza lazima madhabahu ya shetani ibomolewe. Na madhabahu ya shetani kubomolewa ina maana zile rasilimali zake zote ziondolewe. Fukuza kila kitu ambacho kilichokuwa kule ndani. Ndio taifa la Israeli waliambiwa bomoeni kila kitu. Alafu sasa wakishabomoa madhabahu na kila kitu, wanaambiwa futeni na jina lake. Sasa jina la Mungu likifutika ndani ya mtu, ndio yule mtu atatenda dhambi bila aibu. Kwa hivyo kuna mtu ameelewa nimezungumza nini hapa? Kama jina la Mungu halijafutika ndani ya mtu, yule mtu Atakuwa kama, yani kwanza atatetemeka sana, atakuwa atajisikia ile hii nasema nini, hukumu. Atajisikia hukumu katika kitu anachofanya ama alichofanya ama anachofanya kwa kuibia, lakini atakuwa ndani yake anasikia kuhukumiwa. Hapo jina la Mungu halijafutwa. Maana jina la Mungu, Mungu alivyowaambia wafute jina la Mungu huyo wa hapo, ni kwamba hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya mwisho. Kwa sababu jina la Mungu likishafutwa, dhambi hufanywa bila aibu. Na wale sasa ilikuwa ili wamwabudu Mungu katika roho na kweli, waingie katika ile nchi, wakae katika ile nchi, wawe na uhuru na Mungu wao katika lile kusudi ambalo kwa nini Mungu aliwatoa Misri kuwaleta pale. Ilikuwa jina la Mungu aliyekuwa anatawala na kumiliki kule ilikuwa lazima lifutwe. Sababu walikuwa wamepewa hiyo kazi. Na ndio nimesema kwamba kazi hii ya kubomoa madhabahu, leo mnasikia kila mahali mnasikia kwamba lete pesa ubomolewe madhabahu, lete pesa ubomolewe madhabahu. Sikiliza hili neno vizuri sana, ukaibomoa hiyo madhabahu. Kwa hiyo naona Mungu akawa amewaambia bomoa hiyo madhabahu muweze kuabudu. Ili ndio mwezi sasa madhabahu ikishabomolewa ndio ijengwe. Ijengwe ya kwake. Wakati anamtuma Gideon kwenda kubomoa madhabahu, alitaka sasa Gideon aende akawakomboe wale watu. Lakini madhabahu ya shetani ndio imesimama, kwa sababu wale watu sasa wanatenda dhambi bila aibu. Ndio maana Mungu hakutaka tena kukaa na wao, akasema ngoja niwape waamuzi. Lakini ilipofika mahali Mungu anataka kwenda kuwakomboa sasa, ndio akamchukua, akaangalia ni nani akafanya hivi, ndio akamchukua Gideon na akamwambia Gideon, sasa nakutuma uende ukabomoe. Maana yaani Mungu ana principles zake. Sisi tuliokoka lazima tuelewe jamani, tusimfanye Mungu kama anaenda Kariakoo asubuhi na kurudi saa 8 mchana na akarudi tena jioni na kurudi usiku. Mungu ana principles zake, ana maamuzi yake, ana nini zake, misimamo yake. Akamwambia ukabomoe, na maana ana agenda, anataka kwenda kukomboa watu wake, lakini hawezi kuwakomboa, maana madhabahu ya shetani itainuka, kwa sababu simebeba uhai kwa wale taifa la Israeli. Sasa kitu cha kwanza anataka ile madhabahu ibomolewe. Sasa lazima awepo mtu wa kubomoa. Ndio nikasema hiyo sio kazi ya Mungu, ni kazi yetu sisi. Kwani Mungu alishindwa kubomoa madhabahu ya shetani? Lakini sio kazi yake, ni kazi yetu. Ikifika mahali fulani ndio yeye anaingilia kati sasa. Madhabahu ya shetani ikiwa bado imesimama, Mungu hawezi kunyosha mkono wake wala nguvu yake haiwezi kuonekana mahali hapo. Kwa hiyo ikawa kwamba hata akisema anaenda kuwatetea, anaenda kuwapigania, wangeshindwa tu, isingewezekana. Kwa hiyo ndio akasema sasa nenda kabomoe. Ndio Gideon alienda kabomoa ile madhabahu, vunja vunja maashera, mahali pa juu palipoinuka, kila kitu. Asubuhi wale watu walipokuja wakauliza ndio nini Daniel nani huyu? Gideon aliogopa kufanya hiyo kazi mchana, maana wenye Mungu wao wangempiga. Sasa mwenye Mungu wetu ni nani? Kama sisi tuliookoka hatuwezi hata kusimama kumtetea. Mtu akiona kitu cha Mungu ameokoka anajifanya kwanza hata asali hapo. Tena naye anajifanya kama mimi nilikuwa napita tu nikaa na kuduabudu pale hata sielewi. Kumbe ni mmoja wa pale. Hawezi kusimama kumtetea. Lakini wakati huo walisimama wenye madhabahu yao. Wakasema nani huyo? Wakasema hakuna mtu mwingine. Maana Gideon ndio alikuwa msafi. Yaani hii ndio inaonyesha kwamba Gideon mbele za Mungu alikuwa msafi. Ndio maana wale wakuwa anaenda na wao. Ndio maana wakajua huyu si mtu mwingine yeyote, maana wengine wote tuko sawa.